Kuagiza, tii amri ya Yesu Kristo. Tii ni agizo la kutoka mbinguni. Ondoka ndani ya mtu aliyeinua mkono na kwenye familia yake na kwa watoto wake. Ondoka na umaskini wako na laana zako na mikosi yako na balaa zako na ondoka, funga vilago, toka kwenye familia hiyo, toka. Huyo huyo kapigwa huyo. Ondoka kwenye familia hiyo kuanzia leo. Ondoka kabisa, toka kabisa. Uzao wa nyoka, uzao wa mamba, uzao wa nyoka, uzao wa simba, toka ndani ya familia hiyo. Toka huyo! Toka! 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 Toka!
Rudisha, rudisha, rudisha watu wa Mungu. Rudisha, rudisha, rudisha watu wa Mungu. Rudisha, rudisha, rudisha watu wa Mungu.
Hebu pisha njia hapa, pisha, pisha, pisha.
Haya sasa, tunakwenda kuita watu wote walioko mashimoni kwa jina la Yesu, njoo.
Amen. Amen. Naomba mkae. Naomba kila mtu akae. Tafuta mahala pazuri ukae, tuongee habari ya uzima huu mkuu. Nataka kufundisha neno la Bwana tena siku ya leo na kutia moyo ambaye wewe umekuja mara ya kwanza. Tulikuwa katika nchi ya Japan tukieleza habari za ufufuo na uzima. Tulianzia mji mmoja unaitwa Takamatsu, tulikuwa na mkutano pale. Tukaenda Osaka, tukawa na mkutano mkubwa pale. Tukaenda Kobe, tukawa na mkutano mkubwa pale. Tukaenda mji unaitwa Ikeda City. Tukatoka pale tukaenda Hiroshima, tukawa na mkutano mkubwa pale. Tukaenda Higashi, tukawa na mkutano mkubwa pale. Tukaenda Nagoya City, tukawa na mkutano pia. Tukaenda Tokyo, tukawa na mikutano kadha wa kadha hapo Tokyo, na tukaenda Okinawa. Tukaenda mji mwingine ambao jina lake siwezi kulitaja kwa namna lilivyokaa, lakini tukawa kwenye mji huo. Tukaenda mji mwingine unaitwa Miyazaki City, tukawa na mji na mkutano mkubwa. Tukaenda Kagoshima City, tulikuwa na mkutano mkubwa, na tulipofika watu wa Tokyo wakahitaji tena twende Tokyo, tukarudi tena Tokyo kwa ajili ya conference. Na baadaye tukarudi mji unaitwa Ikune City, na tukarudi tena mara ya tatu Tokyo, tukamaliza mission yetu. Watu wameokolewa, watu wameponywa, watu wamefunguliwa. Na niwape pia pole na hongereni kwa ajili ya maombi yenu na kwa ajili ya jinsi mlivyokuwa waaminifu kumlazimisha shetani akae mahala pake, na mlivyokuwa waaminifu kuombea nchi yetu tuipendayo, kuombea baraza bunge la katiba. Niliacha limeanza, nimekuta halipo, bahati mbaya. Kwa hiyo limewafia nyie mkononi. Bahati nzuri mimi sikuwepo, lakini nilichokuwa najua tu kwamba lugha ingechafuka baadaye. Nilijua tu lugha ingechafuka baadaye. Lakini nina kiu ya kushare neno la Mungu zaidi kuliko kukuambia habari za nilikotokea. Somo langu la leo linaitwa Uzao Duniani. Wacha niweke koti twende sawa sawa. Uzao duniani. Kwa nini nimeguswa na Bwana kufundisha habari ya uzao duniani? Ninaomba ujaribu kuwaza sana. Kwenye Biblia Mungu anahusika sana na mambo ya uzazi. Ndiyo maana unaona kwenye maandiko matakatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu anasema wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu pia. Anaonyesha waliozaliwa na Mungu wapo na waliozaliwa na Ibilisi wapo. Anaonyesha uzao. Lakini pia kuonyesha kwamba Mungu anahusika sana na uzao duniani. Ameweka kitabu kimoja kwenye Agano la Kale. Kitabu hiki kinaelezea uzao tu. Yaani ukikisoma usipokuwa mwangalifu utafikiri unasoma kitabu cha anwani za simu. Kimejaa majina, majina, majina. Mambo ya Nyakati sura ya kwanza niisome haraka haraka nikiwa nataka kufundisha habari ya uzao. Na baadaye tutafanya kazi ambayo Mungu ametupa kuitenda siku ya leo. Wanaompenda Yesu waseme amen. Wanaopenda kuchafua lugha waseme amen. Vizuri sana. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza yanaanza Agano la Kale. Mungu ameamua kuweka uzao. Yaani Biblia nzima anaelezea tu uzao, uzao, uzao. It is amazing. Anasema kwa mfano ile Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa kwanza kwanza, anasema Adamu na Seti na Enoshi na Kenan na Mahalaleli na Yaredi na Henoko na Metusela na Lameki na Nuhu. Utaona fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Kuna wakati nilikuwa najiuliza, Mungu na yeye ni Mungu wa makabila? Mbona anang'ang'ania fulani akamzaa fulani akamzaa fulani kwenye Agano la Kale? So in the Old Testament there's a special book that talks about family tree. It speaks about the clan. It is a special book which is also called the Word of God. It is the Word of God, but anyway, it speaks about families. Ni neno la Mungu, lakini linaongea kuhusu familia tu. Fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, lakini neno la Mungu. Sijafanya utafiti kama pepo akikutokea ukataka kumpiga kwa neno la Mungu, je, unaweza ukatumia Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa? Mimi naamini anaweza kukimbia kwa sababu ni neno la Mungu. Sijawahi kutumia na sikushauri utumie kwa sababu sijajua kama itatenda kazi. Kwamba mapepo yakaja hapo ukaamua utumie neno la Mungu afu ukasema Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Sina na ndugu zake, uhamisho wa Babeli ukaendelea. Lakini neno la Mungu. Lakini sasa kwa nini Mungu ameruhusu kwamba liwepo? Biblia inasema 2 Timotheo sura ya 3 na mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo kila unachokiona ndani ya Biblia kinafaa kwa mafundisho. Everything you see in the Bible, it is profitable for teaching. Every verse, every written word of God in the Bible, it is profitable for teaching, correction and rebuking. Yana maana sana. Lakini nikawaambia Wajapani, jamani tujifunze kuhusiana na familia na koo. Wajapani wakasema, bwana Gwajima, unajua bwana usilete mambo ya ukoo. Nikaona nimegundua kwenye Biblia kuna kitabu kinaelezea koo na ulizaliwa na nani. Halafu nilipoamua kufungua kitabu cha Agano Jipya, nikagundua kwenye kitabu cha Agano Jipya pia kuna kitabu maalum kinachoelezea familia na ukoo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza imeandikwa kitabu cha ukoo. Kushangaza sana. Kitabu cha ukoo, yani ni kitabu cha ukoo. Hebu muulize mwenzako, mna kitabu cha ukoo nyinyi? Hamna kitabu cha ukoo. Lakini Yesu ana kitabu cha ukoo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Umeanza sasa kutajwa ukoo. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa ndugu zake, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, akamzaa, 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 akamzaa. Kwa hiyo tunaanza kupata picha, kumbe Mungu ni Mungu wa uzao.
Amechukua wakati kuanza kuelezea fulani akamzaa fulani akamzaa fulani, na baadaye aje atuonyeshe Yesu Kristo alizaliwa na nani. Lengo lake alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba kwenye mlolongo huu utakuja kumpata Yesu. Na umezaliwa na nani inamata utakuwa nani baadaye. Mwambie mwenzako umezaliwa na nani inajalisha utakuwa nani baadaye. Mwambie tena umezaliwa na nani inajalisha mwisho wako utakuwa nini. Kwa ni muhimu nikiwa naongea kila mtu aanze kuwaza, upige picha pale umuone baba yako mzazi mzee Ndilingo, pige picha umuone mama yako, uende uone kwa walionizaa hawa nategemea nini. Fulani akamzaa fulani. Na mpaka unaona kwenye Biblia wafalme walipokuwa wanatajwa, unafika wakati anatajwa huyu Daudi akatawala Yerusalemu na mama yake alikuwa fulani. Utaona kwenye Biblia tu. Fulani akatawala na mama yake alikuwa fulani. Kwamba Mungu anataka tumjue mama wa mtawala. Kwamba ukimjua mama wa mtawala utajua tabia za mtawala. Ukiwajua wazazi wa mtawala. Lakini Yesu akasema wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu pia ni nini? Ni dhahiri. Maana yake waliozaliwa na Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi nao ni dhahiri. Sasa tupige hatua moja mbele sasa leo, kwa sababu naelezea uzao. Kuna uzao wa Mungu na uzao wa Ibilisi. Lakini leo nataka kuanzia uzao wa Ibilisi, ili baadaye nitasukuma somo hili sasa, nitalipeleka mpaka tutafika kwenye kujua sasa wewe umezaliwa na nani na nini unapata kutokana na uliyezaliwa naye na nini unakosa kutokana na uliyezaliwa naye. Na tutaona kwa ujumla Tanzania inatesekaje na aliyezaliwa na nani baadaye. Alafu baadaye nitatoa tamko langu sasa, nitaishia hapa. Maana sio sawa kusema alafu bila kufundisha. Unaona Tutaona uzao kwanza. Usije kunatukana watu kumbe unayemtukana wala hukuwa na sababu ya kumtukana, uitakiwe mnyonge aishie mbali alafu uanze maisha mengine. Wanaompenda Yesu waseme amen. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kutukana watu bure, kumbe unayemtukana wala sio mtu. Sasa tunaangalia sasa uzao wa Ibilisi. Luciferic DNA. Tunaangalia DNA ya kishetani au uzao wa kishetani hapa duniani. Nitaanza sasa kuyatumia maandiko haya taratibu, twende pamoja na wewe. Tutaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Leo litakuwa darasa kidogo, halafu baadaye tutakwenda kwenye desturi yetu kama kawaida. Mtu mmoja anasema, mchungaji Gwajima, umetoka Japani jana tu, unakwenda pale kwenye mvua pale, kwenye jua pale, itakuwaje? Namwambia wewe shika adabu zako. Mimi hata kama ningekuwa nimetoka, Yesu alitoka mbinguni akazaliwa duniani, iwe Japani, iwe Tokyo, mwendo ni ule ule, mashetani na vibwengo na waganga wa kienyeji na wasoma nyota na wachakachuaji, kifo chenu kiko pale pale. Pigie Bwana makofi, haleluya. Amen. Sasa tunaanza na Mwanzo sura ya 6. We begin from Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. Mwanzo sura ya 6. Nitasoma. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa Mungu ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu, wakaona ni wazuri, wakajitwalia kwao wake, wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ule mstari wa 4 ni usome na wewe usome kwa utafakari. Mstari wa 4 umeandikwa, nao wanefili walikuwako duniani siku zile na baada ya hapo. Hebu tusome tena pamoja mstari wa 4 wote, kila mwenye Biblia na asiye na Biblia anaruhusiwa kutazamia kama sio siku ya mtihani. Tusome wote pamoja mstari wa 4, 1 2 3.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile, tena na baada ya hayo. Yaani nataka hilo ulielewe. Wanefili walikuwako duniani siku zile, na baada ya hapo waliendelea kuwepo. Sasa kwa sababu Kiswahili wakati mwingine kinakuwa kinachanganya changanya maneno, naomba tu kwa dakika chache uniruhusu nisome na tafasiri ya Kiingereza. Bado ninacho Kiingereza kidogo kwa sababu nimetoka Japani jana, bado kipo kipo hakijaharibika. Nitasoma ule mstari wa 4. Inasema, and the Nephilim were on the earth in those days and also afterward. Inasema kwamba na manefili, yani kwenye sura hii ya 6, manefili walikuwapo duniani nyakati hizo, na baada ya hapo waliendelea kuwepo. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa anasema na manefili, hebu sema na manefili walikuweko duniani nyakati hizo, na baada ya hapo waliendelea kuwepo. Sasa hawa manefili ni majitu. Utaona hapo kwenye Biblia yako ya Kiswahili hilo neno manefili litakuwa limewekewa kaalama manefili, alafu chini hapo limeandikwa majitu. Na sasa tunaona hapo inasema afterward when the sons of God went into the daughters of human and had children with them, they were giants of old, men of renown. Anasema kwamba hawa wana wa Mungu walipowaoa binti za wanadamu, sons of God and daughters of men. Hawa wana wa Mungu walipowaoa binti za wanadamu, yakazaliwa majitu makubwa, na ndiyo hayo yalikuwa yanaitwa manefili. Manefili ni uzao unaotokana na wana wa Mungu ambao ni wanaume hawa, wamewaoa binti za wanadamu ambao ni wanawake. Kilichozaliwa, ukazaliwa uzao tofauti, yakazaliwa majitu yanaitwa majitu makubwa, manefili yakazaliwa. Na sasa anatuambia yalikuwepo duniani wakati ule, na baada ya hapo yaliendelea kuwepo duniani. They were on the earth in those days, and afterward, even after chapter 6, they were also still on the earth. Yalikuwepo duniani wakati ule. Sasa nataka twende taratibu haya manefili haya. Yaani wana wa Mungu wamewaoa binti za wanadamu, toto lililokuja kuzaliwa lina mwaka mmoja refu kuliko mchungaji Gwajima. Lina mwaka mmoja, lakini likisimama hivi linajaribu kutembea, simama tete nikupe mkate mtamu kweli wa moto moto, hilo toto linamzidi Pastor Gwajima urefu. Na baadaye yakaitwa majitu, yakaitwa manefili. Sasa hebu tuwaze kidogo. Kwenye vyuo vya theolojia vya kawaida, vyuo vya TAG, ukienda Assemblies of God na vyuo vingine vya Charismatic na vyuo vingine vya Orthodox, ukiwauliza kwamba hivi hawa wana wa Mungu walipooana na binti wa wanadamu yakazaliwa majitu makubwa marefu, hawa wana wa Mungu ni kina nani mpaka waoane na binti za wanadamu yazaliwe majitu? Vyuo vyote vya Biblia vitakwambia hivi, hawa wana wa Mungu ni ule uzao wa Seti. Unajua tena Ibrahimu akamzaa Kain, Ibrahimu akamzaa Adamu akamzaa Kaini pamoja na Habili. Baadaye Kaini akamuua Habili, alafu Kaini mwenyewe akaasi akaenda mbali. Baadaye mtoto wa tatu akazaliwa anaitwa Seti. Kwa hiyo wale waliozaliwa na Seti wanaitwa ni ule uzao mtakatifu, waliofuata maadili ya Mungu, wana wa Mungu. Halafu wale waliozaliwa na Kaini ni wenye dhambi, kwa sababu Kaini alienda mbali akawa mwenye dhambi. Kwa hiyo sasa vyuo vyote vya Biblia ukiwauliza, hata profesa wa theolojia ukimuuliza, atakwambia kwamba hawa wana wa Mungu ni wale waliozaliwa uzao wa Seti.
Na hawa binti za wanadamu ni wale waliozaliwa uzao wa nani? Wa Kaini. Ukimuuliza swali la pili, maana yake sasa mwenye dhambi na asiye na dhambi wakioana yanazaliwa majitu. Ukimuuliza tu hivyo atakuna nywele zake, atasema bwana, subiri nikalifanyie kazi. Kwa sababu hata leo Mkristo uliyeokoka ukaenda kuoana na Muislamu, hamzai jitu, mnazaa tu mtoto wa kawaida tu, atakuwa na mapepo tu na vibwengo na kumshughulikia baadaye, lakini mtoto wa kawaida. Atakuwa na matatizo, lakini mtoto wa kawaida. Kwa hiyo tafasiri hiyo, it does not hold water at all. Tafasiri hiyo haibebi kabisa maji yakabebeka vizuri, doesn't hold water. Wengine wanasema kwamba labda hawa wana wa Mungu hawa na hawa binti za wanadamu hawa, binti za wanadamu hawa ni siri fulani ambayo hatuijui. Wanasema hivyo wengine. Lakini mimi nataka nikwambie siri ambayo ni bayana. Hebu sema amen. Na kutokea pale itaanza kupa ufahamu wa kushambulia uzao. Unajua, unaweza kuwa na vifungo sasa hivi, unafikiri vifungo vyako vinatoka kwa kusema toka kwa jina la Yesu. Kuna vifungo ambavyo havitoki kwa kusema toka kwa jina la Yesu, kwa sababu ni vifungo vya kiuzao. Yaani tangu ulipozaliwa umetengenezwa, babu yako alitengenezwa akazaliwa wa aina fulani fulani, mama yako akatengenezwa akazaliwa wa aina fulani fulani, mjomba wako akatengenezwa akazaliwa wa aina fulani fulani, na wewe baadaye umekuja kuzaliwa una matatizo lukuki, unawaza kwamba wewe matatizo haya mchungaji Gwajima atakemea mara moja yatoke, au Askofu Kulola angeyatoa amekufa hajayatoa, au mzee Lazaro angeyatoa amekufa hajayatoa. Hukujua kwamba kimsingi ni swala la uzao. Kuna uzao umeandaliwa hatua kwa hatua ili kuichukua dunia iwe mali ya Lucifer. Lakini nakwambia kuna uzao wa Mungu unaanza utakaoibeba dunia iende kwa Mungu. Haleluya, haleluya. We! Kwa hiyo sasa mtu anajiuliza, unajua, nikupe maana kamili sasa. Biblia ina mambo ya ajabu sana. Hebu kidogo nielezee Biblia iliandikwaje. Natoa na masomo leo. Biblia iliandikwaje? Unajua Biblia, neno Biblia linatoka kwenye neno la Kilatini inaitwa Biblos. Maana yake ni vitabu. Zamani kabla ya Kristo kulikuwa hakuna madaftari tunayoyaandikia sisi leo. Watu walikuwa wanaandika kwenye mawe. Baada ya kuwa wameimprove kidogo, wakaanza kuandika kwenye ngozi. Ngozi moja inakunjuliwa vizuri ya mnyama, zinaletwa rangi vizuri za mawe, inaandikwa kwenye ngozi baada ya kuwa imekaushwa. Hayo yaliyoandikwa kwenye ngozi hayo ndio yanaitwa magombo. Ndiyo baadaye yameandikwa miaka yote kabla Kristo hajazaliwa. Na Kristo alipokuja kuzaliwa yakaandikwa, lakini walikuwa wanaandikiana watu. Sio kwamba kuna mtu alikuwa amekaa kanisani anahubiria kanisa lake. Ni wale watu wa Mungu walikuwa wanaandikia watu. Kwa mfano, unamkuta Yeremia, ana mwandishi wake anaitwa Baruku. Yeremia anapoanza kuongea maneno ya Yerusalemu, mwandishi wake anachukua ngozi yake, ana ngozi nyingi, ndio madaftari hayo, kwamba wanyama wamekufa, kafa kondoo, ngozi inakaushwa vizuri, inakatwa kwa pembe nne vizuri ili iwe ya kukunja. Kwa hiyo Baruku anazo ngozi nyingi, ndio madaftari yale. Akimuona tu Yeremia ameanza kama kusinzia sinzia, anataka kuanza kutabiri, tayari Baruku anachukua kalamu, anakaa karibu na Yeremia. Yeremia anaanza kuona, Bwana, naiona Yerusalemu itakuwa ukiwa miaka 70. Baruku anaanza kutia kalamu, anatia kalamu, anatia kalamu, anatia kalamu. Akimuona Yeremia akapumua roho katoka, anatulia na yeye anakunja gombo lake, anaanza kuangalia sasa kinachofuata ni nini tena. Baadaye magombo haya sasa yaliyoandikwa kwenye ngozi yanafichwa kwenye mapango. Na baadaye watu hao wakafa. Watu sasa wakati wanajaribu kutafuta vitabu vile, wakawa wanakuta kwengine kwenye magombo, kwenye chini ya mapango, wanayakusanya, wanayakusanya, wanayakusanya ya Musa, wanayakusanya ya Yeremia, Wanayakusanya ya Yoeli, wanayakusanya ya Hosea, lakini hayana sura. Hizi sura unazoziona zilipangwa na watu. Unatakiwa uelewe sasa hapo, zilipangwa na watu ili warahisishe namna ya kusoma, kwa sababu ungelisomaje? Lingekuwa tu yali linamwagia kama maji, huna namna ya kulisoma. Tungekuwa hapa tunasema jamani, tusome kwa mfano Yeremia, ni sawa sawa na kusoma barua, huwezi kujua usome wapi. Mpaka hata barua zenyewe wanajaribu kuweka paragraph, angalau useme paragraph ya 4, wana mpangilio ili isomeke vizuri. Sasa wakakusanya haya magombo haya, wakayakusanya haya kwenye Agano Jipya. Sasa wakati ule wameanza kuandika kwenye mamiti. Baada ya muda sasa Yesu alipokuja kuzaliwa akapaa kwenda mbinguni, mitume nao na wakaandika na wao. Baadaye sasa kwenye karne kama ya 3 hivi watu wakasema watu yakusanye. Kikakaa kikao sasa cha watu wa Mungu waliokuwepo wakati wa pakwa mafuta, tuyakusanye haya magombo haya tuyalete pamoja ili kusudi asije yakatawanyika duniani neno la Bwana. Wakakaa wale sasa kipindi kile sasa, wakati ule Roma, Urumi ndiyo ilikuwa inatawala dunia. Na wakati ule mfalme Constantine ndiyo atakuwa tu amempokea Yesu, amekuwa Mkristo. Yakakusanywa hayo magombo, yakakusanywa, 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 yakakusanywa. Yalikuja mengi, mengi tu. Kuna mengine ambayo sio. Kuna mengine ambayo sio. Watu wanataka kuingiza ingiza mengine kwamba na hili nao nimeliokota mtoni. Unaelewa eh? Watu waliokuwepo wakati ule wanakuja na hili nao nimeliokota mtoni. Wale mitume wale walikuwa wanachagua yale magombo, walikuwa wanaangalia mambo matatu. Jambo la kwanza, wanaangalia kwamba je, Yesu mwenyewe alipokuwepo duniani aliwahi kuliongea hili? Kwa mfano, Yesu alipokuwa duniani, aliposhambuliwa na shetani, Yesu akasema, shetani akamwambia imeandikwa, atakuagizia malaika wakudake hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yesu naye akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini imeandikwa wapi? Ilikuwa imeandikwa kwenye gombo la kale. Sasa wale wanaochambua magombo wanaangalia hii aliyosema Yesu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako iko kwenye gombo gani? Wakiangalia gombo la kale wanaliona hili ni la kweli, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alifanya nini? Alilifanyia reference, wanaliingiza ndani. Wanaangalia tena kingine, wanamwangalia Yoeli, wanamwangalia labda Petro. Petro alipokuwa anahubiri na yeye akasema, tazama, Matendo ya Mitume, tazama itakuwa nyakati za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Haya ndiyo maneno yaliyotabiriwa na nabii Yoeli. Wanaenda kutafuta, kuna mwenye kitabu cha Yoeli pale, nacho kileteni, kinaletwa. Wakawa wanatumia namna hiyo. Mambo mengine Yesu aliyaongea, mambo mengine mitume waliyaongea, mambo mengine wakawa wanaunganisha. Na pia wakawa wanaangalia mengine yako nje kabisa ya point. Kuna mengine yameletwa liko nje kabisa. Wanasema bwana, hili italeta matatizo, hili liko nje kabisa. Kwenye vitabu vyote hivi ambavyo vimekusanywa, lenyewe hili linaelezea mambo mengine tu, hili pelekeni pembeni, hiyo itaharibu mambo ya Mungu hapo. Wale mababa wa imani wakaanza kuona hapana, hili bwana hapana, hili bwana hapana. Ndiyo maana utaliona Biblia ya Kanisa Katoliki ina vitabu vingine, kwa mfano Tobiti. Wale sasa waliona kwamba bwana hii nao linafaa, sisi wa Katoliki liongezeni. Sio kwamba wamejitungia, lilikuwepo, lina mambo fulani fulani ambayo likisomwa linauendeleza Ukatoliki, lileteni Wakatoliki linatufaa, linaingizwa mle ndani hilo. Makabayo linasomwa kidogo, sema bwana hili liliandikwa nani? Jamaa mmoja anaitwa Makabayo, lileteni, hatufaa. Hii nani? Tobiti. Yakaletwa yale. Usifikiri yale wao wameyachukua, yalikuwepo. Wapotoshaji walianza, hawajaanza leo. Uchakachuaji haujaanza leo, ulianza zamani. Ndiyo maana sasa ukisoma maandiko utakuja ugundua sasa hata kwenye Biblia yetu hii tulionayo, wakati ule wachambuzi sasa wanajaribu kuchambua wailete pamoja. Kuna vitu ambavyo ukivisoma utaona havimo kwenye Biblia hii. Kwa mfano, Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto Anasema ninaomba waraka huu usomwe kwenu, na utakapomaliza kusomwa upeleke kwa Walaodikia, na ule wa Walaodikia na wenyewe uletwe kwenu. Anasema hivyo. Lakini ule wa Walaodikia huwezi kupata kwenye Biblia, haumo. Kwa hiyo unajiuliza kwamba kuna wa Walaodikia ulikuwa, kuna waraka fulani wa Walaodikia ulikuwepo, lakini sasa kwenye kutembea tembea huu waraka utakuwa ulikuwa na mambo fulani mazito. Mmoja kati ya wanaoweka haya maneno haya akaona, Bwana, haya mambo mazito ya mbinguni na mimi si wa mbinguni, tupa pembeni wa Walaodikia. Unaona, utaona mfano mwingine. Kwa mfano, nikupe mfano kwenye kitabu cha Yuda. Na kujenga kwanza, kumbuka leo nimekaa kidarasa darasa na kujenga kwanza, alafu baadaye ndiyo sasa turuke kwa pamoja. Kwenye kitabu cha Yuda utaona kuna kakitu fulani pale ambako kata kusaidia kugundua kitu fulani fulani. Kwenye kitabu cha Yuda, Yuda iko karibu na Ufunuo. Ni kitabu ambacho kina sura moja peke yake, lakini kinaelezea mambo kadha wa kadha. Hebu tuangalie Yuda sura ya kwanza na mstari wa 14. Imeandikwa hivi. Yuda sura ya kwanza mstari wa 14. Imeandikwa hivi: na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu. Narudia tena. Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia Bwana yuaja na watakatifu elfu elfu. Sasa huu unabii wa Henoko uko wapi? Huyu Yuda anamtambua Henoko kwamba Henoko aliwahi kutoa unabii, na kwenye unabii wa Henoko, Henoko alisema Bwana atakuja na maelfu elfu. Lakini hebu tuangalie usahihi wa huyu Yuda. Anasema kwamba Henoko ni mtu wa saba kutokea nani? Adamu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo tuone kama Henoko ni mtu wa saba kweli. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia habari hizi. Kinatuambia habari hizi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5 utaona hayo. Anasema hiki ni kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile alipomuumba Mungu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke. Ule mstari wa 3, Adamu akaishi miaka 30, akazaa mwana kwa sura yake, akamwita jina lake Seti. Wa pili huyo. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800. Akazaa mwana, akazaa wanawake na wakike. Ule mstari wa 6, Seti akaishi miaka 500, akamzaa Enosh. Watatu huyo. Alafu anaendelea kutuambia ule mstari wa 9, Enoshi akaishi miaka 90 akamzaa Kenan. Namuona huyo. Alafu anaendelea mstari wa 12, Kenani akaishi miaka 70 akamzaa Mahalaleli. Mstari wa 15, Mahalaleli akaishi miaka 60 akamzaa Yaradi. Mstari wa 18, Yaradi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Unaona wanane kweli. Kwa hiyo tunamuona Yuda yuko sahihi. Lakini anasema kwenye unabii wa Henoko, Henoko alisema. Mimi nilishangaa sana nilipoguswa na andiko kwenye unabii wa Henoko. Huyu Henoko yuko wapi? Huyu Henoko yuko wapi? Huu unabii wa Henoko, kitabu cha unabii wa Henoko, utagundua kuna vitabu kama vitano vinne hivi ambavyo Biblia inavitaja, lakini kimsingi hatunavyo. Baadaye nitakupa siri nini maana ya uzao. Nilikuwa nakupa ili upate picha tunaelekea wapi. Juzi juzi kama unavyojua juzi juzi wale wasomaji wa Biblia na journals nyingi, juzi juzi tu Watu waligundua vitabu Red Sea, vinafahamika Red Sea Scroll. Wakagundua mavitabu mengi ya zamani kuanzia mwanzo, mavitabu yote yale. Lakini mle ndani wakagundua na kitabu cha Henoko. Wakagundua na kitabu cha Henoko, unabii wa Henoko. Walipoona unabii wa Henoko, kitabu cha Henoko hiki kina mechi na Biblia vizuri sana. Lakini pia kitabu cha Henoko kinaongelea kwa habari ya manefili tu. Manefili ni kina nani? Walitoka wapi? Walikujaje? Waliishia wapi? Kinaeleza habari ambazo ukiangalia unajua kweli shetani yupo. Kwa maana kwamba waliona kabisa bwana, kitabu hiki kimejaa nondo. Ukipeleka hiki kwenye bunge la katiba kinaweza kuharibu. Unajua bunge la katiba wanapeleka watu maalum tu. Ukiwapeleka waliokaa hovyo hovyo haiwezekani. Wakaona hiki bwana, bila shaka aliyekuwa na organize vitabu akaona hiki bwana kinamweka wazi shetani mno. Na mimi naona kama ingekuwa tangu mwanzo watu wamejua maandiko haya ambayo kwa kweli yeye anaitwa apokrifa, kwa maana kwamba ni baadhi ya maandiko ambayo ni ya kweli lakini sio sehemu ya Biblia. Lakini ukisoma Biblia inayataja na inayarifaa. Kwa hiyo wasoma Biblia wakasema hii tusiwachanganye watu, tuyaite apokrifa kwa maana kwamba ni maandiko ya Mungu, lakini kwa sababu Biblia ipo tayari tuyaweke pembeni. Yule msomaji anayetaka kupitia zaidi anaweza kupitia akapata elimu ya kuwasaidia wengine. Sasa mimi nilipoona hapo nikaona nipitie kitabu cha Henoko hiki chote mpaka mwisho. Ndio nikagundua jambo. Nikagundua kuna wakati mwingine Biblia tunaisoma unashindwa kukamata kitu, kumbe kuna watu wajanja waliondoa kingine wakijua nikiondoa haka watakosa viunganishi. Ndio maana leo tuna mamtu ya ajabu ajabu duniani. Tuna watu wa ajabu ajabu, ukimwangalia unasema Bwana mhubirieni aokoke. Kumbe ungekuwa umesoma Henoko kwenye kitabu chake ungejua kuna mengine atakuhubiria, achana naye. Achana naye. Lakini lenyewe likisema unajua sisi wanadamu, sio janadamu hilo. Linasema unajua sisi wanadamu, kwa kawaida wanadamu sio janadamu, sio mwanadamu wewe. Mwanadamu hatendi kama unavyotenda wewe. Mwanadamu haonei kama unaonea wewe. Mwanadamu sio mwenye chenga chenga kama zako hizo. Wewe unachenga mno. Wewe unachenga mno bwana. Sio kawaida. Sasa hebu tupige hatua sasa. Kwa hiyo binti za wanadamu, wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu, wakajitwalia kwao wake. Hebu sema wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu, wakajitwalia wake kwao, wakazaa majitu. Sasa nataka sasa tuteremke pamoja tuyaangalie haya majitu.